Kwanza unaona mtu akifanya hivi, saluti moja kwa aliyotupeleka fainali.
Jenerali.
Simba hii tunasema washa wifi na usizime data. Simba tulikuwa tunaitaka ndio hii. Yaani sasa hivi yale malengo yote ya zamani tuliyofeli, sasa huu ndio msimu wake. Tunakuja kukomba yote ambayo tuliyopoteza. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yule mchezaji kwangu mimi ambaye alikuwa achezi, roho inaniuma, leo ameingia na ameweza kutupeleka fainali. Nashukuru sana kwake na pia nashukuru sana kwa kocha kwa kumwamini, kwa sababu hii linaitwa ni nafasi ya wakati. In short, tukiingia kwenye game ni mechi moja ambayo ilikuwa tough na ni mechi moja ambayo ilikuwa ina mvuto sana, kila mtu ameona. Mechi ndiyo ipenda hasa katikati kulikuwa kuna bato moja nzuri sana, ndio maana umeweza kuona pale katikati Mzamiru Yasin Saidi Selemba ni mchezaji ambaye ametakata katakata kinoma, lakini kwa kwao in short Yusuf Kagoma akacheza mpira mzuri sana, vizuri sana. Kwa hiyo kwake congratulations for him or for them. Nikija sasa katika penalti, penalti haina mwenyewe, lakini in short mimi nilichokuwa nahitaji ni kwenda fainali.
Jumapili unamwambiaje mtani?
Kwa sababu ukicheka na nyani utayavuna mabua. Sasa hivi mimi nilikuwa sitaki nicheke na nyani. Sasa hivi kila kombe ambalo nalihitaji nalitaka, kwa sababu msimu uliopita nilifeli kwa sababu nilikuwa sina kikosi kipana. Ndio maana leo hii ukiniuliza nipange kikosi nitachanganyikiwa, nimwanzishe Mzamiru, nimwanzishe Kanouté, nakosa jibu, nimwanzishe Konde Boy na nimwanzishe Kramo, nakosa jibu, nimwanzishe namba 9 Baleke Fili, nakosa jibu, namba 10 Fabrice Luamba Ngoma Chama, Nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa.
Kwa hiyo ndio maana hichi kikosi in short mimi nimeridhika.
Tukutane Jumapili.
Insha Allah biidhnillah, tunywe mtori, nyama ziko kwa chini.